Kubali kusameana, Josephine atarudi. Hiyo ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Haya, tumemaliza kesi. Haya, Bwana John, ambia Josephine maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Tafadhali mwambie.
Josephine, ningali nakupenda sana.
Unanipenda ya kazi gani? Unanipenda ya kazi gani na hata hujajali maisha yangu?
Unajua
Eh?
maisha yako ningali nakupenda zaidi.
Josephine, ukiambiwa unapendwa, tafadhali kubali tu jamani, wacha.
Gidi sasa mi
Yaani hiyo mapenzi haikuingii, haikuingii hata kidogo. Awino yawa, awino.
Tabia zake hiyo sasa sioni kama hiyo mapenzi yake inakubali.
Mwambia ende shamba, anakataa, anasema atenda shamba akimea mkia.
David, uko kwa line? We David, mbona uongei?
Hello?
Hello David.
Hello?
Usijali, najaribu kuongea na David. Tulia kidogo nani?
Ka.
Maria.
Maria kidogo tu, usikate simu eh. David. Unajua David simu yake iko on na ongei, sijui amepotea wapi.
Na mbona azungumzi?
David. David siongee. Sasa kesi imepamba moto, David amenyamaza.
Amenyamaza, amekuwa bubu.
Umekuwa bubu David.
Halo.
David Matandi, mbona uongei?
Naongea.
Umesikia vile bibi yako amesema?
Ah.
Haya, muongeleshe basi.
Halo.
Yeah.
Nilikuwa nataka
Yo kijoke je ũrandwara kwa patanisho reciria niĩ no njokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
si hivyo, hata sikuwa nataka urudi.
Na ũrandwara kwa radio Jambo nĩkĩ kogũrũkaga?
Nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio ni kwani wewe ni mwenda wazimu?
tuwe ndo wazimu. Si nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu sababu hiyo mambo imezidi.
Sasa upitie radio Jambo, upitie radio Jambo ndio unipate mimi ama upate mtoto?
Kuja uchukue mtoto yako. Nataka nipate mtoto alafu atanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali, mbona hukupitia kumpigia simu uniambie, lakini unapiga kwa radio Jambo ndio
Mm.
Hiyo miaka yote tumekaa na wewe,
Uh-huh.
haujai nipata nimetoka kwa nyumba.
Mm.
Swali ni je,
Mm.
kwa tendo la ndoa
Mm.
tangu tuoane ushainiambia nikupee nikakunyima, ama nikakwambia ndo utafute mwingine akupee?
Hapana.
Na mbona ulienda kutafuta? Ama yangu ilikaa mbaya ukaenda kutafuta injini mpya?
Ni come we stay.
Tulikuwa tumeoana,
Umelipa mahari.
bado sijalipa, ndo nilikuwa najiandaa.
Sasa hiyo ilikuwa ni kuoana aina gani?
Si mahari inakuanga baada kama umeshaoa inapelekwa baadaye.
Umewahi kwenda kwao?
Eh?
Umewahi kwenda kwao?
Nishaienda kwao lakini nikasimama tu kwa barabara.
Kevin. Kevin Igunza.
Eh.
Kevin Igunza.
Eh.
Nimekuuliza kama umewahi kwenda kwa kina msichana, unasema ulienda ukasimama kwa barabara. Hiyo ni kuenda kwao? Eh?
Kwa barabara karibu na yao, na kwao.
Mimi sijakuuliza kama umewahi kwenda kwa barabara karibu na kwao. Nimekuuliza umewahi kwenda kwao ukakaribishwa, ukachinjiwa hata kuku ama labda mbuzi, ukachinjiwa mbuzi, mkakaa, mkakula, mkaongea, ukarudi.
Hiyo sijawahi enda, lakini sasa basi akirudi tutaenda.
Thank you. Thank you. Thank you. Mimi nilikuwa nataka ujibu hilo peke yake. Kwa hivyo hujaienda kwao. Hiyo mambo ya kuenda kusimama kwa barabara, hiyo si kwenda kwao ndugu yangu eh?
Sawa.
Hiyo ulienda ziara karibu na kwao. Sio kama wewe ni waziri wa barabara ulienda kuinspect barabara. Ulienda karibu na kwao, hukuenda kwao.
Gidi, wewe ni Gidi.
Gidi na Ghost, habari asubuhi.
Salama sana.
Okay, mi naitwa Jairus. Mimi shida ni moja. Mimi nilikuwa na bibi. Sasa huyu bibi mimi nilikuwa nampenda sana, lakini nilikuwa nasaidia mama mzazi. Unajua mi baba alikufa ilikuwa 2004. So mimi nilikuwa kama kijana mkubwa nasaidia mama na familia yangu pia. Lakini mama alipoona nimelemewa, nimemlemea sasa simpelekei vizuri, ndiye akaamua sasa kufanya venye mke wangu wa kwanza akaenda. Sasa huyu akaenda hivyo, hata sikujua penye alienda. Nikakaa karibu mwaka mmoja tena nikamwoa mke mwingine wa pili. Nimejaribu kumuongelesha mama, lakini sasa unajua mama pia ni mkali, ukijaribu kumuongelesha unaona anakupeleka mbio. Sio mtu wa kueleweka.
Na watu wa karibu, watu wa ma uncles, kwa sababu anasema baba aliaga.
Sasa ukijaribu kuita waugo nao hata pia wanaogopa kusonga karibu. Hakuna mtu mwenye anaweza mwambia je, anasema ati kama wewe ni mbeni ameamuka amefufuka, kuja uniambie ujinga kama huo. Sasa watu wanamuogopa pia.
Sasa Jairus, kati ya watu wote umeona mimi ndio nimkaribie huyu mama ambaye umesema unamuogopa. Umeona mimi ndio naweza kufanya hii. Unajua tayari unaniingiza baridi. Kama unasema kila mtu anaogopa mama, umeona Gidi na Ghost watatoboa?
Aje nikwambie kitu, unajua mama anaokopesha hiyo, lakini anaokopesha.
Mimi naitwa Gidi. Na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi. Na ni kitengo cha patanisho. Kuna mzee huyu anaitwa Oscar. Hello?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amesikia tu Oscar. Ametafuta delete button ama ile inakuanga gani? Stop.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Disconnect.
Disconnect. Amekata mara moja.
Do.
Oscar.
Naam.
Ulifanyia nini huyu mwanadada?
Hakuna kitu nimemfanyia.
Hakuna vile naweza kata tu simu hivyo.
Just move on with your life.
What about mtoto?
Mtoto? Mtoto tafuta baba yake. Mimi si baba ya mtoto. Tafadhali.
Mbona unasema hivyo na jana ulikuwa unakubali mtoto ni wako?
Usijaribu, acha nikwambie.
Jana mtoto ni wako.
Usijaribu, ngoja. Usijaribu kunikwamia sababu unajua nyumbani. Usijaribu kunikwamia, sawa? Tafuta baba ya mtoto. Enda huku uoleke tafadhali. Nimekuomba kwa uzuri. Tafuta baba ya mtoto uende uoleke.
Okay, labda nikuulize bwana Dan, eh?
Yes.
Huyu mtoto una uhakika si mtoto wako?
Si wangu.